Mungu, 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 sauti yake Mungu ni ya juu.
Vijana wenzangu, mahubiri yana umuhimu wake, na katika mahubiri, mimi naamini mahubiri ndicho kiini cha maisha yetu ya kiroho, na kupitia mahubiri haya tunapata neno la Mungu ambalo linatuongoza, linatufundisha na linatutia moyo katika safari yetu ya nini? Ya imani, si ndio? Maana kuna watu kwenda tu kanisani mchungaji ni mtihani, lakini kupitia kusanyiko hili, mahubiri haya, basi naye ataenda Kanaani, naamini hivyo. Mchungaji yupo, mhubiri yupo, atawaambia nini tufanye tufike Kanaani kama mzee Martin.
Amina.
Pia naamini mahubiri yanatupa uwezo wa kujitambua vizuri zaidi na kutafakari masuala mazito ya maisha, kama vile ni tuulizane hapa. Ushawahi kufikia wakati ukajiuliza swali, hivi binadamu ni nani? Majibu uliyapata wapi? Kanisa na mahubiri yanatoa majibu ambayo ni sahihi kwa binadamu ni nani. Lakini ninao wito sasa kwa kanisa na kwa sisi waumini. Wito wangu kwa kanisa, mchungaji, natamani kanisa hili la PAG Miseke liwe kanisa la upendo na si kanisa la hukumu.
Amina.
Maana na imani kuna mambo mengi yanaendelea katika makanisa, ingawa mimi siwezi kuwa na wa kutoa hukumu, lakini anavunja moyo washiriki, wanarudi nyumbani.
Amina.
Badala ya kuwa kanisa la upendo na kuwa kanisa la hukumu, kuwa yule alikuja suruali yake ilikuwa hivi, muite, mwelekeze, basi hiyo kondoo asiondoke zizini.
Amina.
Mchungaji, kanisa hili la PAG natamani liwe kanisa la uponyaji na si la mgawanyiko.
Amina.
Kaponye mchungaji Manchira. Natamani Manchira baada ya miaka 5 hii nikiwepo mimi iwe Manchira ya watu wenye ushirika na Mungu.
Amina.
Maana kupitia ushirika na Mungu changamoto zote za Manchira tutazitatua kwa upendo, tutaitana, tutaelekezana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo niseme tu nitakuwa tayari kushirikiana na taasisi zote za dini zilizoko ndani ya kata yangu ya Manchira. Kwa hiyo isije kuwa ni PAG, taasisi zote zilizoko ndani ya kata ya Manchira. Na kwa kufanya hivyo nitakuwa pia nami nimeunga mkono serikali yangu iliyo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaamini bila kanisa taifa halitakuwa salama. Kwa hiyo niwaombe, wito wangu kwa viongozi wa kanisa, twendeni tukazijenge kanisa hizi, kama nilivyosema, si kwa ukuta bali kwa matendo yaliyo mema. Mziunganishe jamii, mliombee pia na taifa.
Tumekaa na kanisa tukagundua kuna neno la agizo la Yesu ambalo Yesu ametuagiza kwenye kitabu kile cha Marko sura ile ya 16 na ule mstari wa 15 inayosema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo tumejua na tumetambua ya kwamba sisi kama kanisa la Mungu ambalo tuko duniani tunapaswa kuhubiri habari za Yesu Kristo, na ndio maana tumeamua kuandaa mkutano huu wa Injili ya kwamba tuwatangazie watu wa Miseke lakini pia kata yote ya Manchira ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, na tukaona ya kwamba kwenye mkutano huu tutakuwa na neno la mkutano. Neno letu la mkutano linasema ya kwamba maliza mwaka na Yesu na uanze mwaka na Yesu. Tumeandaa mkutano mkubwa, wageni kutoka sehemu mbalimbali wamekuwepo, na tunaamini kuna wengine wataongezeka kuwepo kwenye mkutano ambao utaendelea. Tutakuwepo hapa kwa siku 7. Lengo letu kuu ni kuwafikishia watu habari njema ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha, Yesu anainua. Haijalishi ya kwamba unapita kwenye mambo magumu kiasi gani, lakini wito wetu na kile ambacho Mungu ametuambia ni kutangaza habari za Yesu Kristo. Tutakuwa na sababu ya kumshukuru Viongozi wetu wa serikali. Shukrani za pekee kabisa kwa Mheshimiwa Diwani ambaye ametupa kibali cha pekee ya kwamba na kutupa heshima tangu tulipokuwa tumempa habari hizi ya kwamba kwenye ardhi ya Miseke na kwenye kata ya Manchira tutakuwa na mkutano mkubwa wa neno la Mungu.
Katika mkutano kama hizi vijana tunatakiwa tuhusike sana na tuhudhurie, maana tukimkaribia Mungu kuna mambo mengine ambayo sio ya muhimu katika maisha tutayaepuka. Yale mambo ambayo sio sababu, ambayo hayana mchango wote katika maisha yetu tutayaepuka. Mungu atatupa maarifa, atatupa nguvu za kufanya kazi, na Mungu awabariki kila mtu ambaye anasikia sauti hii. Changamoto sana ambayo tunakutana nayo sisi kama wainjilishaji, umeme unasumbua sana huku kijijini, na tungepata umeme unao kuwepo muda wote, hakika huduma ya uinjilisti utaendelea mbele na tutaona mavuno mengi ambayo taifa kwa ujumla wataona na kata yetu ya Manchira tutaiona.
Mimi ni kijana, nimekuja kwenye mkutano huu kwa ajili ya kuponywa na mahubiri, na pia mimi ni Mkristo na nampenda Yesu, nimeokoka. Kwa sababu tukifanya uinjilisti vijana wengi wataokoka, watakuja kanisani, watamtumikia Yesu. Njia ya uinjilisti, hata waimbaji nao ni njia ya uinjilisti, maombi nayo ni njia ya uinjilisti. Mtu anaweza akaona, akaomba au akaimba, zile nyimbo zikamponya kupitia uinjilisti. Wakiboresha kupitia uimbaji, vijana wengi watapenda kuingia makanisani. Huduma ya uinjilisti nyumba kwa nyumba itasababisha vijana wampende Kristo, wakiimba, wakitoa sadaka kwa wingi, wakishirikishana kwa kila jambo. Naamini kila kijana atakuja kanisani. Na pia sio kijana, hata watu wowote, hata wewe unaweza ukaja kanisani. Mwenzako anaweza akakugusa au akakuponya kupitia uimbaji.